Sasa baada ya Anita kuondoka pale kwa Sister Moni, alikuja mpaka huko anapoishi na huyu ni boyfriend wake, mchizi anaitwa Caleb. Anita akasema, siwezi kumwamini tena yule mwanamke. Kwani amekupa sababu ya msingi? Akasema hapana, licha ya mambo yote niliyofanya kwa ajili yake, lakini bado amenifukuza kazi. Akamwambia kwamba labda hii ni ishara kuwa hukupaswa kufanya yote hayo kwa ajili yake. Mchizi akampa tu pole kisha akamfariji kuwa atapata kazi nyingine nzuri zaidi ya ile ya mwanzo. Kabla hajaendelea kuongea pale, Sister Moni akampigia simu. Mchizi akauliza ni nani huyo? Akasema ni Sister Moni, usipokee tafadhali sawa? Akaweka simu pembeni. Lakini vipi kama ni muhimu sana? Atashughulikia yeye mwenyewe tu, achana naye. Sio biashara yako sawa? Simu ikaendelea kuita kwa muda mrefu sana, lakini binti akataka ichukue tu. Mchizi akaendelea kumzuia kwamba achana nayo. Uvumilivu wa Anita ukamshinda, akapokea ile simu bana. Sister Moni akasema, unaendeleaje Anita? Niko sawa tangu niache hiyo kazi yako. Hapo sasa kata simu. Sister Moni akaendelea kusema kwamba unajua hivi karibuni ulionekana kuwa tofauti sana na bize mno. Sikuwa na wazo kama wewe na Matthew mlikuwa mnapanga surprise kwa ajili yangu. Kwa hiyo kwa vile alifikiria tofauti akamwomba tu msamaha. Ehe, sasa binti si hasira zikamshuka bana. Yaani unaombwa msamaha na bosi wako, lazima tu kuna kihisia fulani hivi ukipate. Sister Moni akasema kwamba kwa sababu nilikufikiria vibaya na kusema maneno makali juu yako, basi nataka kufanya kitu kwa ajili yako. Akasema kwa ajili yangu? Akasema ndiyo, nitaandaa chakula cha jioni kesho. Ningependa kama utojali utakuja na mpenzi wako. Yaani itakabidi amgeukie kwanza Caleb. Kisha akamwambia madam kwamba hata sisi tutapendezwa na hilo jambo. Wewe, tunapenda kitu gani kwani? Akamtuliza tu kwanza mchizi wake, kisha akaendelea kumsikiliza Sister Moni. Madam akasema kwa hiyo kuna watu pia wa kanisani watafika, kwa hiyo naamini jambo litakuwa zuri zaidi. Kisha wakakubaliana kwamba hilo jambo litafanyika saa 1 usiku kesho. Simu ikakata. Anita akampatia Caleb taarifa zote alizoongea na madam. Lakini Caleb hakuwa ameipenda hiyo issue kwa sababu Anita amekubali kwa haraka mno. Ilibidi afikirie hata kidogo. Okay, hii ni episode ya pili. Kama ukutazama episode ya kwanza, kuna kipop up kinatokea hapo juu mkono wa kulia. Bonyeza kisha ukatazame. Pia kuna watu wanalalamika kwa nini naleta vipande. Jamani, hii ni series eh? Nitajitahidi kila siku asubuhi saa 4:30. Hapa hapa itakuwa inaruka. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, kila siku ni burudani mpaka pale itakapoisha. By the way, sio ndefu sana, kwa hiyo nitajitahidi kuileta kila siku. Okay, tuendelee. Huku upande wa pili leo, Dima alikuwa anatafuta laptop ya mume wake, lakini hakuipata kwa muda mrefu sana. Ghafla mchizi akarudi. Akuuliza mbona umerudi mapema sana leo? Swali gani hilo unaniuliza sasa? Kumbe mchizi alikuwa amesahau baadhi ya document tu. Mchizi akachukua zile document kisha akaondoka zake. Dima akamsimamisha kwanza. Akamwomba amwazime laptop yake tu kwa sababu anataka kutype baadhi ya ripoti za kamati. Nimeitazama chumbani lakini sikuiona pia. Kwa hiyo umeanza kufuatilia vitu vyangu, si ndio? Hapana. Namaanisha ndio. Unajua Agnes alipaswa kutype hizo ripoti lakini hakufanikiwa kuja nazo kwenye kikao. Kwa hiyo umeenda kwenye kikao na umerudi tayari bila kunipa taarifa, si ndio? Akasema hapana. Kikao kilikuwa hapa hapa nyumbani. Mchizi akawaka kishenzi. Umeleta wauni kwenye nyumba yangu, si ndio? Pasipo hata kuniambia mimi. Akasema hapana, walikuwa ni wajumbe wa kamati tu, ni watu wema. Mchizi akamchimba mikwala kisha huyo akachimba zake. Dima akamuita tena. Vipi kuhusu laptop sasa? Eh bwana eh. Mchizi alimkata hilo jicho. Kisha huyo akaondoka zake tena. Hey, Dima alichoka sana mazee. Alipokuwa ameketi pale akakumbuka, oh, kuna Matthew. Akavuta simu yake kisha akampigia. Simu ikaita bana. Matthew akaokota naye. Dima akasema, unaweza kuwa na laptop uniazime kidogo, nataka kutype baadhi ya ripoti za wafadhili. Mchizi ile swali likamgusa sana. Kwa hiyo binti akajieleza sana, akamwomba muazime tu, maana hata hivyo hawezi kutumia simu yake kwa sababu simu yake sio smartphone. Mchizi akauliza, kwani Harrison hana laptop au hana smartphone pia? Binti akashindwa kutoa majibu ese. Akasema yeye yuko busy tu, kwa hiyo hawezi kumsaidia chochote. Hata hivyo nilitaka kufanya kwa haraka sana. Mchizi akasema sawa, ngoja nifike hapo hapo nikuletee. Binti akasema hapana bana eh. Harrison atachukia hizo mambo, apendi. Mchizi akaforce tu anataka afike mpaka kwake. Dima akasema hapana, mimi nimeolewa, si unajua? Akasema nafahamu, Harrison ananilinda sana. Kwa hiyo hawezi kupata hata wageni. Dima akasema sio kwa namna hiyo bana eh, sio hivyo. Anyway, mchizi akasema sawa, usijali. Kuhusu hizo ripoti nitazitype mimi mwenyewe na nitashughulikia kila kitu. Akaomba atumie tu hizo data kisha atazimalizia. Binti akashukuru sana, akampongeza pia kwa msaada aliotoa. Lakini mbona kama huyu jamaa nimeanza kumtilia shaka? Anaanza kujaribu kukaa karibu na huyu mwanamke, si ndio eh? Hapo mbele tutafahamu tu maajabu. Huku jikoni Sister Moni yuko bize kishenzi mzee. Mchizi akaingia na kuuliza vipi? Kuna nini hapa kinaendelea? Moni akasema naandaa chakula tu. Lakini ulipaswa uwe umepumzika sasa. Nafanya hivi kuepuka mawazo tu mume wangu, hata usijali. Chakula cha watu sita sio kingi bana eh? Watu gani hao sita tena? Ndio ikabidi amueleze kwamba kuna ujio wa Anita pamoja na boyfriend wake, yani Caleb. Pia Dima na mume wake watafika hapa kwa ajili ya kula chakula. Hey, mchizi akauliza kwa nini sasa? Kuna nini kwani? Akasema nafanya hivi tu kwa ajili ya Anita, lakini ungeweza kumpa hata zawadi tu.
Sasa hivi ni kwa nini huyu mchizi anakuwa anampinga sana kuhusu ujio wa Enita hapa nyumbani? Kwa hiyo kwa majibizano yale kakawa ni kamzozo mzee. Sister Moni ikabidi aendelee kuforce na nini pale mpaka wakaelewana hivyo hivyo tu. Tena akaanza na kumsaidia kabisa hizo kazi zenyewe. Huku upande wa pili Enita na mpenzi wake Caleb ikabidi tu aelewani kwa ajili ya kuondoka. Lakini mchizi hakuwa anahitaji hiyo safari kabisa kwa sababu anaona ni fedhea sana baada ya Enita kufukuzwa kazi pale. Pia Dima na mume wake Harrison nao walikuwa tayari kwa ajili ya kuelekea kule. Lakini Harrison akauliza, wewe umevaa nini sasa hapo? Kwani kuna nini? Sifikiri kama tutaongozana ukiwa umevaa namna hii, sawa eh? Lakini mbona anavaa kila siku namna hii? Ehe, hiyo ndio shida yako sasa. Hebu nitazame mimi kwanza. Cheki hiyo suti ilivyovaliwa mzee. Afu yeye anakuambia kwamba amependeza kinyama. Kwa hiyo Dima ikabidi apande ngazi aende kubadilisha nguo. Hey, kwanza mchizi akaanza kula tizi namna atakavyosalimia akifika pale. Hebu dondosha kwanza hii moja ya kucheka kwa Harrison hapo, maana anatuchekesha sana huyu mzee. Kweli bana, walipofika pale wakawa wanakula chakula pale na nini. Sister Moni akaanza kuwapa hongera zao kwa mavazi waliovaa. Yaani wamevaa kiasi kwamba kama walikuwa wanaelekea kwenye ndoa mazee. Ehe, sisi huwa tunavaa hivi hivi tu hata tukiwa nyumbani kwetu. Mpaka mke akashangaa kwanza. Hey, we baba we, mbona ni mwongo sana? Moni akamuuliza Dima kwamba kazi zinaendeleaje huko kwenye kamati. Akasema ziko sawa tu. Namna hiyo tu. Hem, nipe taarifa zote vizuri eh? Huenda nikakusaidia hata kitu chochote. Harrison akamzuia kwanza, akaomba wale tu kwanza, huu sio muda wa kuzungumza mambo ya kamati. Harrison akaanza kuongea sasa na yeye. Aha, kiukweli tunafurahi sana mwaliko wenu hapa eh? Matthew akamkata jicho mzee. Yaani hampendi huyu mchizi hata kidogo. Tatizo naye mchizi anaongea kishenzi. Yaani unajua umenikumbusha kabisa namna ambavyo nilikuwa nakula na wale wateja wangu wakubwa wakubwa. Nafikiri hata wewe bwana utakuwa unawafahamu kidogo. Mchizi akamkata tu jicho tena. Caleb naye akawashukuru tu kwa kualikwa pale na nini. Moni akashukuru pia. Matthew, unajua kuna jambo nataka kuongea mimi na wewe kuhusu safari yangu mpya. Nitakutumia barua ya mikakati ya kazi, kwa hiyo utaiangalia. Yaani mchizi akawa anaongea tu kuonekana kwamba yuko serious na maisha, ili aonekane kwamba ni mtu mkubwa hapo jijini na nini, si unajua zile swaga. Mpaka mke akawa anamshangaa tu, lakini anamsupport tu kwa ujinga wake. Sasa atafanya nini ndo mume wake sasa? Caleb akasema, nilishangazwa sana kupatiwa na mwaliko wako ikiwa ulimfukuza Enita kazi bila kosa lolote. Genge, watu wakatoa macho tu. Moni akamwambia kuwa hiyo ilikuwa ni kutoelewana kidogo tu, sote tulifanya vitu ambavyo havikuwa sahihi. Akauliza, nyote ulimfukuza bila sababu, alafu unasema kwamba nyie wote mmefanya makosa? Mchizi akawaka kishenzi pale. Unafanya hivi kucheka na hisia za watu, si ndio? Mpaka Enita akamtuliza kwanza. Mchizi aliacha basi, akaendelea kuwaka tu, aliongea mno. Unafanya haya yote kwa sababu unayo nguvu, si ndio? Unayo pesa, sio? Enita akamzuia tena. Hey, dining ilikuwa ya moto kishenzi. Kila mtu alikaa kimya. Kama nilivyosema mwanzo, ilikuwa ni kutoelewana tu. Hivyo vitu huwa vinatokea katika maisha yetu kila mara. Nimeomba msamaha eh? Enita akasema kwamba samahani sana Madam Moni. Caleb ana mchoko tu, kwa hiyo alikuwa kazini. Mimi sijachoka bana, niko sawa. Nataka uelewe tu kwamba huwezi endelea kufanya hivi, sawa eh? Kama unashindwa kumfanyisha kazi kwa ustaarabu, huwezi mfanyia haya yote. Nimemaliza. Lakini unaweza kuacha kuongea. Kwa hiyo Enita ikabidi amtoe kwanza mchizi ili waende kuongea huko nje. Dining ilikuwa ni ya moto kishenzi. Harrison akasema, hao ni vijana bwana, muda ulienda sana na hiyo ni mida ya usiku sana. Harrison na mke wake walirejea. Mchizi anaongea tu, anasema pesa ni nzuri bana eh? Pesa ni nzuri. Kama nikipata pesa kama hawa watu, hakuna kitu kitanizuia hapa duniani. Babe, babe uko wapi? Uko wapi nakuuliza? Niko hapa mpenzi. Sikia sasa. Mwambie rafiki yako aongee na mume wake. Wawekeze kwenye hii biashara yetu na kuhakikishia faida 500% kwenye huu uwekezaji itatokea. Akasema Moni sio rafiki yangu. Vipi mpenzi? Laptop iko wapi kwanza? Ah ah. Kwa hiyo laptop ni muhimu kuliko vitu tunavyoviongea hapa, sio? Sio hivyo bana eh? Naomba nione tu business plan yako. Unataka uione ili iweje? Mchizi akaanza kuwaka pale kishenzi. Sasa unafikiri kwamba hiyo business plan anayo yenyewe? Mchizi akamchimba mikwala mingi, anaongea kwa sauti kubwa sana. Kisha akamwambia, alafu pale nilipokuwa nafanyia kazi, sitoendelea kufanya kazi, maana pale nimeacha kazi. Na ulikuwa bado hujaniambia hata kidogo. Mke akawaka na yeye. Mke wake alimind kishenzi. Lakini pale waliambulia kubishana tu na hakuna maelewano yaliyotokea. Wewe unafikiri kwamba huyu mchizi atakuwa amefukuzwa kazi? Hapo tutafahamu tu kwa sababu alikuwa anaongea kibabe sana. Kesho asubuhi sasa, Enita aliingia kazini kama kawaida. Akaambiwa umechelewa. Na sitarajii kama utafanya hivi iwe tabia yako kila siku. Akasema kwamba kama isingekuwa kutoka jana usiku sana, basi leo ningefika mapema pia. Sipendi unavyoongea na mimi Enita, sawa? Enita akasema kwamba mimi pia natamani muda wangu uheshimiwe. Kama sio muda wa kazini, basi nisipigiwe simu na muda wangu wa kupumzika pia uheshimiwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo uliongea na boyfriend wako, sio? Amekupandikiza kiburi kikubwa mno. Enita akasema sio kiburi bana eh? Na sio kwa sababu uko kwenye hali hiyo haikupi nafasi ya kunifanya mimi kama maid wako. Unasema nini? Kwa hiyo hayo mambo yote ndo amekuagiza yeye, si ndio? Na Enita alikuwa anaongea yale maneno kama amewasilisha kutoka kwa boyfriend wake. Sister Moni alivyoleta noma sana na kumsema Caleb, Enita akaanza kumtetea mpenzi wake tu.
Akasema usimseme sana yule mwanaume wangu, mwache. Hiyo ilikuwa ni asubuhi tu, lakini kukawa ni kwa moto sana mzee. Wakakiwasha pale na nini, fujo zikawa nyingi mno. Lakini kwa upande mwingine naona kama Enita yuko sawa, sio? Anatetea haki yake tu. Enita akajikuta anaongea sana, alafu kwa toni ya juu mpaka akabidi aongee maneno magumu sana. Haya bana. Upande wa pili, Dima anampa mume wake taarifa kuwa watu wa kamati wako njiani wanakuja hapa. Pale pale kengele ikapigwa. Mchizi alikuwa na boxer chapu, ikabidi apande juu haraka sana akabadilishe. Kweli bana, watu wakaingia pale ndani na nini. Muda si mrefu mchizi naye akashuka ngazi, akawasalimia na kuwakaribisha pia. Akaulizwa mbona bado uko hapa mpaka muda huo hujaenda kazini? Ah, unajua aliniambia kwamba nyie mnafika hapa, kwa hiyo nimeamua nibaki tu ili nimsaidie mambo kadhaa. Dada mmoja huko akasema ameipenda hiyo eh. Lakini dada kibonge Agnes akawa amenuna kishenzi, yani anamchukia sana huyu mchizi. Na si mnakumbuka ile siku alimwambia kwamba huna mume, basi tangia ile siku ampendi hata kidogo. Muda kidogo Matthew naye akafika, akakaribishwa pale na nini, wakaketi kwa ajili ya kikao sasa. Upande wa pili tunamwona Sister Moni akiongea tu, hatujajua mtu ambaye anaongea naye. Anasema kuwa amejaribu anavyoweza kuwa mama kwa miaka 10 sasa, hakuna kilichowezekana, amehangaika sana. Akawa anajisemea mwenyewe tu pale kwamba haya ni maumivu makali sana. Enita akadakia, lakini sio kusudi lako dada Monica eh? Tulia. Akamwambia tu kwamba unaweza kuondoka eh? Muda umeenda sana, nenda nyumbani ukapumzike. Kweli bana, Enita ikabidi achimbe zake. Mshukuru Mungu sana kama amekupa zawadi ya mtoto aisee. Kuna watu wanahangaika na wanaona hicho kitu kwamba kwao ni kikubwa sana, lakini wewe vile ambavyo unaendelea kuwatreat hao watoto wako kama anyway, ngoja niendelee. Akaona ampigie tu simu mume wake, akamwambia kwamba Matthew, hivi ni kweli tutapata mtoto na sisi? Na unadhani kuwa anaenda kuwa mama bora? Mchizi akasema naomba tuongee hicho kitu nikirudi. Kwa hiyo au nadhani sitokuwa mama bora eh? Hem, tuachane na huko. Huko ambapo Matthew yupo sasa, kikao kilikuwa kimeisha muda huu. Watu wakaagana pale kisha wakaondoka zao. Pale pale Dima naye akapigiwa simu akaokota. Akapokea taarifa njema sana. Akasema ndio naweza kufika sasa hivi, naweza kuja. Acha nianze kujiandaa sasa hivi nafika hapo. Mpaka Agnes akawa anamshangaa. Tutaelewa tu ni jambo gani ambalo ameambiwa huu dada. Agnes akauliza, huyo ni Tony? Dima akasema ndio, ameweza kufanikiwa kupata ufadhili kwa mabosi wake. Kwa hiyo wao pia walikuwa wanahitaji partner mpya ili wawekeze zaidi. Kwa hiyo hilo jambo likawa limewafurahisha wote. Matthew nawe akawa amemaliza kuongea na mke wake. Akauliza unaenda wapi? Dima akamwelekeza hiyo taarifa aliyoipata na akasema kuwa wananisubiri muda huu. Aha, sawa, sio mbali na ofisi yangu, naweza kukupa lift mpaka pale. Asante, ngoja niende kumpa taarifa. Lakini atakuwa amelala zake bana eh? Tuondoke, tusitake kumsumbua. Wakaokota vinywaji pale na nini kisha wakaondoka zao. Taratibu tu Dima anakuwa karibu na huyu mchizi Matthew. Haya bana. Kwa hiyo mchizi akampitisha kwa Tony na nini kisha akarudi mpaka ofisini kwake, maana kuna baadhi ya document walikuwa hawajamaliza kuzijaza pale kwenye kikao. Lakini huu karibu mimi nishaanza kuutilia shaka sana. Alipokuwa anaongea na simu, ghafla simu ikazima. Akamwambia simu yangu imeishiwa chaji ise. Mchizi akasema lakini mimi pia hapa sina chaji ofisini. Hakuna shida, hata hivi nataka niondoke tu hivi karibuni. Akaomba amalizie pia kitu ambacho alikuwa anakimalizia kisha wataendelea. Usijali pia naweza kukupeleka mpaka nyumbani kwako. Akasema hapana hapana, sitaki kukuharakisha kiasi hicho. Naweza kwenda mwenyewe tu, hakuna tatizo. Matthew akamwangalia kwa umakini sana. Kisha akasema Harrison ni mwanaume mzuri sana. Akadakia namna hiyo. Mchizi akasema naelewa. Kwa sasa anapitia mambo mengi sana. Amepoteza kazi yake, nafikiri alifukuzwa, lakini aliona aibu kuniambia. Lakini pia ameanza kutazamia kuanza biashara nyingine kabisa. Pia anahitaji kukushirikisha wewe. Mchizi akasema kama nitaweza nitamsikiliza kwa muda mwingine. Dima akafurahi sana. Haya bana. Mchizi Harrison eti ndio anaamka sasa hivi. Muda umeenda kishenzi alafu mke wake hayupo. Akaanza kumuita mke wake. Aliita kwa muda mrefu, lakini unafikiri mke wake aliitika? Si hayupo bana. Tafuta huku na kule, jikoni, sebuleni, mwanamke hayupo. Akampigia simu kwanza, lakini simu ilikuwa haipatikani. Si mnakumbuka ilikuwa imezima eh? Akaita sana, lakini mke wake hakuitika pia. Walipokuwa wanatoka hapa, Matthew akaitwa, ikabidi wasimame kwanza. Lakini ghafla akapigiwa simu. Alipoiokota hivi, anakuta ni Harrison ndo anampigia ile simu. Mchizi akaikata kwa nguvu. Ha! Hata kama ndio kumchukia mtu sio kinamna hii. Mchizi akashangaa sana. Kwa nini ananikatia simu? Kwanza ikabidi akae, kisha akampandia hewani tena Agnes. Akamuuliza kama Dima yuko naye huko. Agnes akasema hapana, lakini nafikiri kwamba Matthew alimpeleka mpaka kwenye ofisi za Tony. Geng geng akawa ametoboa siri. Unamaanisha nini kusema Matthew amempatia lifti? Kwa nini? Akasema unasema kwa nini? Hivi angekuomba umsindikize ungeweza kumpeleka wewe? Kisha akamcheka sana. Acha apelekwe na wanaume wengine bana. Mchizi akajaa sumu kishenzi kisha akaikata ile simu. Sasa kumbe hawa watu hawakwenda mpaka nyumbani, wakapitia kupata vinywaji na nini na baadhi ya stori. Matthew akasema acha tusubiri foleni zipungue huko barabarani kisha tutaondoka. Dima akamshukuru tu kwa msaada wake wote wa siku ya leo. Usijali, ni kawaida hiyo. Vipi? Wewe ulisomea nini? Akasema nilisomea business administration. Akasema hiyo ni nzuri sana, hongera. Kwa hiyo unaweza kuja kumanage biashara zangu?
Wakacheka sana. Akasema sikiliza, lakini niko serious kabisa na hili swala. Dima akakosa jibu kabisa kwa sababu muda ulikuwa umeenda sana. Sister Moni pia akampigia mume wake simu, lakini mchizi alikuwa yokoti na ilikuwa inaita vizuri tu. Huyu jamaa ana roho ngumu sana kwa mke wake. Hata huku kwa mchizi wetu bwana Harrison mambo yaliendelea kuwa magumu aisee. Yeye akipiga simu, simu ilikuwa ipatikane hata kidogo. Tuje huku kwa wajuba wenyewe sasa. Stori zilikuwa zimenoga huku na kule na nini, utawaambia nini? Kwanza wameshasahau kabisa kama wana ndoa zao hawa. Tena kwa Dima ndio kwanza anafurahi na kuchekelea kishenzi. Mchizi akasema inapendeza sana kuzungumza na wewe. Hey, kisha wakatazamana. Zikapigwa zile za kutazamana kwenye macho na nini, si mnajua. Kisha wakaanza kusogeleana. Sasa itakuwaje? Ulikuwa na mimi storyteller wako naitwa Dolphin na hii ni JPM Movie. Usisahau kusubscribe na kutani on notification bell ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu.